Shalom, shalom. Imeandikwa, nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Nini maana ya hili neno? Mchungaji ni kiongozi aliyeko mbele, kondoo wako nyuma yake. Na mchungaji anapoguswa, kondoo wote hawawi salama. Usalama wa kondoo uko mikononi mwa mchungaji. Mfano, tunaona sakata la Gwajima na utawala. Gwajima ni mtu mmoja aliyekosea, labda alikosea sijui, lakini ninachokijua aliongea jambo, ila kwa habari ya makosa wanaojua ndo wanajua makosa yako wapi. Lakini angalia jambo aliongea Gwajima limegharimu maelfu ya watu walioko nyuma yake. Angalia kanisa lake lenyewe wanadai kwamba lina watu 70,000, ana matawi 2,000. Na kilichofungwa sio kanisa la Gwajima, kilichofungwa ni kanisa la Ufufuo na Uzima popote lilipo. Na ninavyosema kwenye vyombo vya habari kwamba yaendelea kupigwa pini mpaka leo. Lakini madhara yatoka kwa mtu mmoja. Lakini niwakumbusha tena, niliwahi kuongea kipindi kingine, wewe kumwambia mtumishi mmoja wa Mungu, angalia kwenye video zangu kwenye YouTube utazikuta. Mwambia mtumishi wa Mungu kwamba kwa historia ya Biblia nayoifahamu mimi, hakuna mtumishi hata awe na upako kiasi gani aliyesimama na mamlaka ya dunia hii akabaki salama. Angalia Yohana alipojaribu kumkosoa tu Herode alikatwa kichwa. Angalia Eliya anavyomkimbia Yezebeli mke wa Ahabu. Eliya ni nabii wa ajabu aliyeshusha moto na moto, lakini anakimbia wenye mamlaka. Mwangalie Mtume Paulo, kila alipoongea na Kaisari au Agripa aliongea kwa tahadhari sana. Na mwisho Paulo anaandika anasema kwamba itiini kila mamlaka iliyoko, maana watu wale hawabebi upanga bure. Nataka niongee na watumishi wa Mungu mnaonitazama. Yawezekana mkawa hamnielewi na sieleweki kwenu, lakini siku za kwenda mtanielewa. Kuna mambo ni ya kuombea. Ni kweli ni haki, ukiongea ni haki, lakini huwezi ukaitafuta haki mahali ambapo haipo. Maana imeandikwa hivi, patana na mshtaki wako kabla hujafika mahakamani, maana asije ukalipa mpaka senti ya mwisho. Nini maana yake? Unaweza ukawa una haki, ila ukatengenezwa jambo ukaonekana huna haki. Yesu anasema mpatane mapema. Maana Yesu anajua ni nini? Wewe kama kiongozi wa imani, utakaporuhusu mwanya wa kushambuliwa, watu wako wote hawatabaki salama. Watu wako wote hawatabaki salama. Nami niseme ya kwamba Eliya alivyomkimbia Yezebeli mke wa Ahabu, Eliya hakuwahi simama tena kwenye huduma. Mwisho alienda kupitia mafuta ya Elisha awe nabii badala yake. Kwa hiyo kila kitu kiliparanganyika. Kwa hiyo vita anayoipitia Mheshimiwa Gwajima ni vita ambayo sasa imegharimu maelfu ya watu walioko nyuma yake. Imegharimu watu kwa makundi na kwa maelfu. Na sasa namuombea kwa Mungu avuke salama, kanisa lirejee. Lakini mwisho naiomba serikali, chonde chonde chonde, pamoja na yote yamkini amewakosea, wamefanya chochote kile, na waomba fungueni lile kanisa. Msifungue kwa ajili ya Gwajima, fungua kwa ajili ya walioko nyuma yake. Kuna watu hawajui kanisa lingine, hawamjui baba mwingine, wanamjua Gwajima. Kwa hiyo nawaomba serikali au wewe msajili wa vyama vyama, msajili wa mashirika, please fungua kanisa watu waabudu. Fungua kanisa watu waabudu. Kwa sababu sasa tutaenda kwenye vita na nchi, tutaenda kwenye vita na Mungu. Mwisho nilisema kilichoko mbele sio kizuri. Tukiendelea hivi, hii nchi inaweza ikawa na makundi makundi yasiyokuwa mazuri. Kwa hiyo ninachokiomba, tusiinue vita ya kidini, vita ya kisiasa itakuwa mbaya zaidi. Nachokiomba, fungueni kanisa, watu wa Mungu waabudu. Kama kuna kosa lolote amefanya Gwajima, basi mtafuteni Gwajima, Mpelekeni mahakamani ajibu makosa yake, lakini kanisa lifunguliwe, watu wamwabudu Mungu. Pointi yangu mwisho iko hapa, au neno langu liko hapa. Tampiga mchungaji na kondoo watawanyika. Wachungaji tuwe makini kwa ajili ya kondoo tuliopewa. God bless you so much. Uwe huru. Amen.